Asante na kwenu pia.
Wapendwa, bahati mbaya vipaza sauti havifanyi kazi vizuri. Hata hivyo, tuendelee kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupa ya kufikia siku hii ya kusherehekea kupaa kwake mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo, wakati tukiendelea na novena ya kumwomba Roho Mtakatifu atushukie. Katika nafasi hii ya kusherehekea kupaa na vile vile novena ya Roho Mtakatifu na nafasi nyingine ya pekee ya kusherehekea kipaimara kwa baadhi ya waamini wenzetu ambao baada ya matayarisho ya muda mrefu sasa watampokea Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee. Hongereni mliojiandaa kwa kipaimara, hongereni makatekista mliowafundisha hawa mpaka wamekuwa tayari. Hongereni sana. Katika siku hii kubwa hivi, masomo yanaweka mbele yetu mambo muhimu matano. Jambo la kwanza ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwa mitume na wanafunzi wake kwamba wamngoje Roho Mtakatifu, waingojee ahadi ya kumpokea Roho Mtakatifu, wangojee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ili agizo liko waziwazi kwenye masomo ya leo. Waliambiwa wasitoke Yerusalemu mpaka ahadi hiyo itakapotimia, na hapo watakuwa wamepata ubatizo. Wamebatizwa kwa maji, lakini walikuwa wanasubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao hasa ulitimia siku ya Pentekoste. Jambo la pili ambalo limejitokeza ni somo la pili, ni sala. Sala inasaliwa pale kwamba namwomba Mungu awajaze hekima na ufahamu. Ni sala ambayo iko wazi ya kutuombea Roho Mtakatifu. Mtume Paulo aliwaandikia Waefeso akisema Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho yenu yatiwe nuru na mlijue tumaini tunalokuwa nalo tunapomwamini Mungu. Hii ni sala muhimu, ni ombi la kumwomba Roho Mtakatifu atushukie. Kwa si tu agizo kwamba tusubiri Roho Mtakatifu, lakini tunasali pia kumwomba Roho Mtakatifu atushukie. Jambo la tatu ni agizo la utume kwamba enendeni kwenye kila kona ya dunia mkawatangaze habari njema na kuwabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watakaoamini watapokea wokovu. Ni agizo la utume ambalo mitume na wanafunzi wake Yesu Kristo walipewa. Kupitia somo la kwanza, kitabu kwa Matendo ya Mitume, Yesu anawaambia mtaenda kuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo ni agizo la utume la kwenda kutoa ushuhuda. Jambo la nne ni matumaini kwamba atarudi. Baada ya kupaa kwake Yesu Kristo, malaika waliwaambia wanafunzi wake Kristo kwamba mlivyomwona akienda ndivyo atakavyorudi. Kwa hiyo si kwamba kuondoka kwake ni mwisho, lakini kuna kurudi. Na hili agizo na hii habari ya kurudi kwake inatufanya tuone kwamba tunao wajibu, akirudi atukute bado tunaamini. Na jambo la tano ni ahadi kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Haya yote matano, kumngoja Roho Mtakatifu, kumwomba Roho Mtakatifu atupe ufunuo wake, kutumwa kwenda kutoa ushuhuda na kutangaza habari njema, lakini vile vile kuamini kwamba atarudi na pia kwamba hatatuacha. Jumla ya yote, sherehe ya kupaa inatupa matumaini na matumaini ya kweli ya imani yetu kwamba maisha haya si Kupoteza muda. Maisha ya imani si kupoteza muda, yana uhusiano wakati uliopita, wa sasa na ujao. Kwamba ninavyoishi imani yangu leo ina msingi wake kwa waliotangulia, Yesu Kristo na wanafunzi wake. Lakini vile vile nikielewa vizuri imani yangu nikaishi, basi wakati ujao itakuwa ni kigezo, kipimo kizuri cha wokovu au